Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ghasia zimezuka kati ya Wapalestina na wanajeshi wa Israel katika maeneo yanayokaliwa na walowezi wa Kiyahudi kufuatia tangazo la Rais Trump kutambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Zaidi ya walimu 22,000 wafutwa kazi nchini Nigeria baada ya kufeli mtihani ambao wao wenyewe waliwaandalia wanafunzi wao. Ugiriki na Uturuki wameafikiana hatua za kurekebisha uhusiano kati yao baada ya muda mrefu wa malumbano juu ya kisiwa cha Cyprus.
Na kwenye michezo usiku huu, nani mbabe wa kabumbu duniani? Mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora duniani almaarufu Ballon d'Or atatangazwa usiku huu. Mstari wa mbele ni wale wale wawili.
Naam, karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Kumekuwa na makabiliano baina ya vikosi vya Israel na Wapalestina katika eneo linalokaliwa la ukingo wa mto Jordan baada ya Rais Trump kutangaza kwamba Marekani inatambua Jerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israel. Waandamanaji wamechoma moto matairi ya gari na kurusha mawe huku vikosi vya Israel vikifyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Kiasi cha Wapalestina 10 wamejeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Washirika wa jadi wa Marekani ikiwemo Saudi Arabia na Ufaransa wamelaani hatua hiyo ya Rais Trump. Suluma Kasim anatueleza.
Hali ya wasiwasi imeenea tena kwenye eneo linalokaliwa na Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Wanajeshi wa Israel wanapambana na makundi madogo madogo ya waandamanaji wa Kipalestina wanaolalamikia mabadiliko ya kihistoria ya sera muhimu ya Marekani. Katika mji mkongwe wa Jerusalem, ambako daima hali ya usalama huwa inadhibitiwa vilivyo, maduka yamefungwa katika eneo la Waislamu. Hii inaonyesha jinsi walivyoghadhibishwa. Lakini kwa Wayahudi wengi wa Israel, mshirika wao mkuu, kutambua mji huu kuwa ni mji mkuu ni kitu kilichokuwa kikisubiriwa sana.
Historic.
Ni jambo la kihistoria kabisa, tumekuwa tukisubiria kwa muda mrefu sana.
Kwa Palestina wengi, hatua hii inamaanisha kuwa Marekani sio mwaminifu katika juhudi yake ya upatanishi. Kwa hivyo sasa kelele hapa sio kuhusu amani, bali ni upinzani. Upande wa Gaza, kiongozi wa Hamas ametoa wito wa mwamko wa kisiasa wa intifada.
Kesho itakuwa siku ya hasira na mwanzo wa kuenea kwa mwamko wa kisiasa ambao tutauita Intifada ya Jerusalem.
Donald Trump amesema yeye amekuwa tu akiutambua ukweli. Waziri Mkuu wa Israel hivi sasa anadai kwamba nchi nyingine nazo zitafanya kama hivyo.
ובהזדמנות הזאת אני רוצה לבשר.
Nina hakika kwamba mara tu ubalozi wa Marekani ukihamia Jerusalem, au hata kabla ya kufanya hivyo, balozi nyingi nyingine zitahamia Jerusalem.
Lakini hadi sasa jamii ya kimataifa imekuwa ikilaani tu hatua hiyo. Jana usiku mjini Istanbul, hasira zimeelekezwa Washington nje ya ubalozi wa Marekani. Washirika wa Marekani kama vile Ufaransa pia haikubaliani na hatua ya Marekani. Rais Macron ameelezea wazi wakati akiwa katika kituo cha kijeshi nchini Qatar.
Le statut de Jérusalem, c'est une question de sécurité internationale qui concerne toute la communauté internationale et la
Hadhi ya Jerusalem ni suala la usalama wa kimataifa ambao unahusisha kila jamii.
Wakati wasiwasi ukizidi kuongezeka, Ufaransa na Uingereza zitaelezea upinzani wao moja kwa moja kwa Marekani katika kikao maalum cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa hapo kesho. Hofu ya mgogoro wa karne nyingi kwa mara nyingine tena utasababisha kuenea kwa fujo. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zimbabwe imechukua hatua za kukomesha kutengwa kiuchumi baada ya miongo minne ya utawala wa mabavu. Akiwasilisha bajeti ya kwanza tangu Robert Mugabe alipoondolewa uongozini, waziri wa fedha Patrick Chinamasa alisema sheria inayohitaji biashara kumilikiwa na raia wengi wenye asili ya Kiafrika Zimbabwe italegezwa. Katika siku zijazo itatumika tu kwa sekta ya uchimbaji madini ya platinum na almasi. Watumishi wa umma wenye umri wa miaka zaidi ya 65 lazima wastaafu, idadi ya safari rasmi za kigeni kupunguzwa na baadhi ya ubalozi kufungwa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Czech Andrej Babis amesema hatobadili msimamo baada ya Tume ya Ulaya kutangaza kwamba itachukua hatua za kisheria dhidi ya nchi yake pamoja na Hungary na Poland kutokana na sera zao kuhusu wahamiaji. Bwana Babis aliambia BBC mfumo wa EU wa kuweka idadi ya watu watakaoingia sio suluhu. Maelfu zaidi ya wakazi wa kaskazini mwa California wamekimbia makazi yao baada ya hatari kuzidi kutokana na upepo mkali unaoendelea kuvuma Los Angeles na kusambaza moto. Mamia ya shule zimefungwa na chuo kikuu cha California imeahirisha masomo. Wanafunzi wengi hawakuweza kufika chuoni kwa sababu ya barabara kufungwa. Naam, wanafunzi duniani kote siku zote wanadai kwamba wao ni werevu zaidi kuliko walimu wao. Basi katika baadhi ya maeneo ya Nigeria madai hayo yanaweza kuwa kweli kabisa. Mvutano umezuka kuhusu hatua ya walimu zaidi ya 22,000 kufukuzwa kazi katika jimbo la Kaduna baada ya kufeli mtihani uliolenga kuwapima uwezo wao wa kazi. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameunga mkono kufukuzwa kazi walimu hao na kuita kushindwa kwao mtihani huo kuwa ni janga. Walimu waliofeli mtihani wamepewa hadi mwezi Februari mwakani wawe wameondoka kazini. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Good afternoon. How are you, class?
Hatima ya watoto hawa iko mikononi mwa walimu wao, lakini ni theluthi moja tu ya walimu katika jimbo la Kaduna, ikiwemo hawa tuliowapiga picha, walifaulu mtihani wa kuwapima uwezo wao kikazi. Serikali ya jimbo la Kaduna ikaamua kuchukua hatua.
The government cannot continue to harbor these people in the classroom.
Serikali haiwezi kuendelea kuwa na watu hawa madarasani kwa sababu ama watakuwa wanawadanganya wanafunzi wasio na hatia kuliko kuwafundisha. Na kwa kweli tulipompa taarifa gavana, aliamuru tulete walimu wengine.
Kufukuzwa kazi walimu wengi kwa mpigo haijawahi kutokea Nigeria. Ni uamuzi wenye utata na unazua wasiwasi mkubwa. Serikali inasema ni hatua ya kukabiliana na matatizo sugu katika mfumo wa elimu ili kuwahakikishia hatima bora watoto. Lakini vyama vya wafanyakazi vinapinga uamuzi huu. Wanaituhumu serikali kwa kutofuata utaratibu unaotakiwa.
Kaduna State has no right to examine any teacher.
Serikali ya jimbo la Kaduna haina haki ya kuwatahini waalimu kwa sababu tuna usajili kutoka kwenye baraza la waalimu ambalo liko kisheria. Kwa nini wasilipe baraza hilo nafasi ya kuwapima waalimu hawa?
Haishangazi wale waliopoteza kazi zao wamekasirika, akiwemo mwalimu wa kike mmoja ambaye amekuwa akifundisha kwa miaka 20 hadi akawa mwalimu mkuu. Akizungumza kwa masharti ya kutojulikana, amesema mtihani huo haukuwa wa haki.
Sincerely speaking, the result
Kusema kweli, matokeo ya mtihani wa kutupima yametushtua sana. Baadhi yetu tulikatishwa tamaa na kufadhaika sana, tusijue nini cha kufanya.
Lakini serikali ya jimbo la Kaduna inasema walimu lazima waondoke kwa sababu hawakuweza kufaulu mtihani uliolengwa kufanywa na wanafunzi wa darasa la 4, na tayari imeshaanza mchakato wa kuwaajiri wengine 25,000. Hakuna shaka kuwa mfumo wa elimu Nigeria unakabiliwa na changamoto nyingi. Wanasiasa na watu matajiri ni nadra kuwapeleka watoto wao shule za serikali. Badala yake wanawasomesha ughaibuni au shule za binafsi ndani ya nchi. Wazazi maskini hawana namna. Lakini swali linalobaki kwa wengi ni kuwa ikiwa kuwafukuza kazi walimu wengi kwa mpigo na kuwaajiri wengine wapya kutasaidia kutatua matatizo ya elimu yaliyopo. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na kwa njia ya Skype naungana na mwalimu na mkurugenzi mstaafu Charles Philemon akiwa mjini Arusha nchini Tanzania kuzungumzia zaidi swala hili. Karibu sana mwalimu. Hatua ya serikali ya Nigeria kuwafukuza kazi walimu wengi kiasi hicho kwa mpigo inakushangaza kwa namna yoyote ile?
Inashangaza kwa kiasi fulani, kwa sababu mwalimu yule anayefukuzwa ni mwalimu ambaye ulishamwajiri wewe mwenyewe ukijua nguvu yake ya kufanya ile kazi uliyompa, na kwa sababu hiyo isingekuwa ni kitu cha haraka kuwafukuza kazi.
Na inawezekana vipi lakini basi walimu watunge mtihani na bado wao wenyewe washindwe kuufanya?
Inawezekana pia kwamba walimu hao wana udhaifu wa kitaaluma, lakini pia hata yule aliye mwanafunzi na mtu yeyote, mtihani unajiandaa kuufanya. Wakati mwingine ukistukizwa, unaweza kweli ukafeli mtihani ambao unaofahamu au unafahamu maudhui yake, lakini kikweli mara nyingi Kufeli mtihani inaweza ikawa ni dalili kwamba kitaaluma walimu hawa walikuwa hawajaiva vizuri.
Na je, unadhani kwamba kuna uwezekano wote kwamba taaluma ya ualimu hapo imevamiwa au kuna tatizo gani nyingine labda?
Inategemea na mapatano walionayo. Mahali pengi vyuo vya ualimu, vyuo vikuu vinamwandaa mwalimu kupata sifa za kuwa mwalimu, zinampa taaluma ya kile ambacho atakifundisha, lakini pia na namna ya kufundisha. Lakini baada ya hapo zinakuwepo mamlaka fulani au bodi fulani ambazo sasa zinautambua ualimu ule, ile professionalism, ule weledi, na kwa sababu hiyo zinaweza zikasema huyu kweli amefikia ile hatua ya kuwa mweledi katika jambo hili.
Naam. Na mwalimu, basi nini labda uzoefu wako kama mwalimu wa siku nyingi na kiongozi katika taaluma hii?
Lakini mwingine, uzoefu wangu ni kwamba vyuo vingi vinawaandaa walimu, lakini ni kweli kwamba walimu wanaoandaliwa hawafikii ule upeo wa mwisho kabisa ambao mtu ungekuwa na matumaini makubwa na wao. Wapo wengi ambao wanafikia hapo. Kwa kweli ualimu mara nyingi, uzoefu wangu nimejifunza zaidi baada ya kutoka chuoni. Katika kufundisha ndio unajua mambo mengine zaidi na unakuwa mwalimu bora zaidi kwa kufundisha na kujituma vizuri.
Naam. Shukran sana mwalimu, muda kidogo umetutupa mkono, itabidi tukomee hapo. Ni Charles Philemon ambaye ni mwalimu na mkurugenzi mstaafu akiwa Arusha, Tanzania. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Kumbuka hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Ni Dira ya Dunia kutoka London. Habari kuu usiku huu. Wanajeshi wa Israel leo wamepambana na Wapalestina katika ufuko wa Magharibi kufuatia tangazo la Rais Trump kutangaza kwamba Marekani itautambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Awali, mkuu wa Hamas alitangaza mwamko wa kisiasa intifada kujibiza hatua ya Rais Trump. Nchini Nigeria, mvutano umezuka kufuatia hatua ya zaidi ya walimu 22,000 kufutwa kazi katika jimbo la Kaduna baada ya kufeli mtihani waliokusudia wanafunzi wenye umri wa miaka 8 hadi 9. Walimu hao walifanyishwa mtihani huo katika hali ya kupima viwango vyao vya ufundishaji. Naam, ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Uturuki nchini Ugiriki katika muda wa miaka 65 imeanza kwa viongozi wote wawili wakisitasita waseme nini, wakati Rais Tayyip Erdogan alipopelekewa na mwenzake Rais Prokopis Pavlopoulos. Rais wa Erdogan alisema kwamba mkataba ambao ulitatua mgogoro wa mipaka ya nchi zao baada ya vita vikuu vya kwanza haujazingatiwa kikamilifu kufikia sasa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Nchi zao ni mataifa wanachama katika muungano wa kujihami wa NATO, lakini tofauti zao ni nyingi, kuanzia mgawanyiko wa makabila nchini Cyprus hadi anga wanayoitumia. Leo baada ya salamu na kutupilia mbali hali ya kujifanya marafiki, walizungumzia juu ya azimio la mwaka 1922 mjini Lausanne ambalo lilibaini wazi mipaka ya Uturuki ilivyo hadi sasa na vilevile Ugiriki.
Είναι αδιαπραγμάτευτη.
Hatimaye Rais Pavlopoulos akamwelezea mgeni wake swala la mpaka na kwamba msimamo wao kuhusiana na mpaka ndio msingi wa urafiki wao na hamna la kujadili.
Tabii bizim hedefimiz şu: Kıbrıs'ta kalıcı.
Erdogan alielezea azimio hilo lililopitishwa miaka 94 iliyopita limepitwa na wakati na halifai kwa Ugiriki wala Uturuki na pia akiwemo mataifa kama Japan. Kaskazini mwa Ugiriki, Erdogan pia alielezea kutopendezwa na jamii ya Waislamu 100,000 kufahamika kama Waislamu badala ya kujulikana kama Waturuki. Uturuki pia inailaumu Ugiriki kwa kuwahifadhi baadhi ya watu waliojaribu kuipindua serikali mwezi Julai mwaka 2016. Bahari ya Mediterranean imeshuhudia maelfu ya watu wakivuka na kuingia Ugiriki katika miaka michache iliyopita. Lakini sasa kuna kundi tofauti linalofunga safari hiyo. Hawa ni wavuguvugu la Gulen ambalo serikali ya Uturuki inasema ni magaidi waliohusika katika jaribio hilo la kuipindua serikali.
Darbeden sonra hizmetle ilgili operasyonlar arttı.
Tumesikia kwamba rafiki mmoja wa mume wangu ametekwa nyara na kwa mwezi mmoja hatujapata habari zozote.
Eşimin meslektaşı olan, bizim de arkadaşımız olan birisinin de en son işte kaçırıldığını, ondan sonra bir ay kadar hiç haber alınamadığını, hatta hala haber alınamadığını öğrendik.
Watu wamekuwa wakitushtaki kwa serikali. Mimi na mume wangu tulishika zamu mlangoni usiku. Hatukutaka kukamatwa, tulijua hatujafanya kosa lolote, lakini tulihofia kuteswa au kifo.
Daha sonra bizi tanıyanların
Uturuki imetumia juhudi zake zote za kuwataka wanachama vuguvugu la Gulen kurudishwa kutoka Ugiriki, lakini kufikia sasa haijafanikiwa.
Hatumtaki jirani yetu Ugiriki ambaye tunaendelea kuimarisha uhusiano kwa kuaminiana, kuwapa makao salama FETO wanaotafuta hifadhi. Tunaamini ombi hili litazingatiwa kwa makini na kisheria na wasaliti hawatanufaika.
Huku msako ukiendelea dhidi ya vuguvugu la Gulen, watu wengi zaidi wanatazamiwa huenda wakawasili Ugiriki. Alex Mureithi, BBC.
Naam, ndoa za mapema, kutojua kusoma na kuandika na uhaba wa maji ya kunywa ni baadhi ya masuala yanayoibuka tunaporipoti kuhusu mataifa yanayoendelea. Lakini haya ni mambo yanayojitokeza hata Marekani. Ripoti hii inaangazia misukumo ya kupita kiasi inayosababisha na tukio la kutisha. Mara nyingi inahusishwa na vita, lakini watoto katika mitaa mingi ya Marekani wanaathirika pia, kama alivyosimulia hapa Esther Kahumbi.
Luteni Shavon Edwards anashika doria katika baadhi ya maeneo hatari zaidi nchini Marekani.
Run, run fast as you can. Yeah, hurry up.
Dawa za kulevya na vita vya magenge ni mambo ya kawaida hapa.
Yeah. Tell them. Yeah, so let them know.
Anahofia maisha ya vijana wanaokuwa hapa kwa sababu ni kama eneo la vita.
Tell War to them may be a local drive-by between gang rivals. War to them may be walking down the street on a needle or seeing someone using drugs.
Vita kwao huenda ikawa ni magenge yakifiatuliana risasi. Huenda ikawa ni kuona watu wakitumia dawa za kulevya. Hiyo ni vita, na wanaona mambo haya kila siku.
That is war. And these kids see this on a daily basis, so they may think it's normal when we know it's not.
Mwishowe watadhani ni mambo ya kawaida, lakini tunajua sivyo.
Utafiti wa kina zaidi uliowahi kufanywa wa misukumo ya kupita kiasi inayosababishwa na tukio la kutisha iliendeshwa Atlanta, na waligundua kuwa kati ya wote wanaoishi katika maeneo ya mapato duni, asilimia 40 walipata misukumo hii. Timu hiyo ya utafiti sasa inalenga kuelewa namna akili za watoto wanaolelewa katika mitaa yenye vurugu wanaathirika.
Unlike soldiers who come home from war and now they no longer are in that dangerous environment, a lot of the children in this study are still living in that dangerous environment.
Tofauti na wanajeshi ambao wanarudi nyumbani kutoka vitani, idadi kuu ya watoto hawa bado wanaishi katika mazingira hayo hatari. Risasi na vita barabarani ni jambo ambalo akili zao zinarekodi, na hiyo inadhihirika katika picha tunazopata katika ukaguzi wetu.
Gunshots and this violence in the street is something that they're adapting to, and their brain is adapting to it as well, and we can see that on the imaging.
Kimsingi ni kuwa bongo za watoto hawa zinakuwa haraka zaidi kwa sababu ya mambo wanayoyapitia, na hiyo inaathiri masomo yao na hata uwezo wa kuunda urafiki. Pia wanasongwa na mawazo na wengi wanageukia dawa za kulevya. Angel Duval ana umri wa miaka 12, anashiriki utafiti huu. Ameshuhudia vita na anatuelezea kuhusu vita vya bunduki nje tu ya nyumba yao.
We were in bed and then they started shooting, and then my mom came in and told us to get on the floor, and then it up until it stopped.
Tulikuwa kitandani, wakaanza kufyatua risasi. Mama yangu akatuambia tulale sakafuni hadi pale risasi zitakapotulia.
And then it stopped and one person died and the police came.
Mtu mmoja alifariki dunia.
Anazungumzia haya ni kama mambo ya kawaida, lakini tukio hilo limeathiri familia yote. Watafiti wanasema viwango vya misukumo ya kupita kiasi inayosababishwa na tukio la kutisha katika mitaa ya Marekani ni sawa na inayoshuhudiwa miongoni mwa wakimbizi duniani kote, na wengi wanalazimika kutafuta namna zao wenyewe kukabiliana na tatizo hili. Esther Kahumbi, BBC.
With opioid-related deaths on the rise.
Na taarifa ya michezo itakujia muda mfupi ujao, na Peter Msembi utakutana na Chachu iliyowezesha Shakhtar Donetsk kukatiza mfululizo wa Manchester City wa mechi nyingi bila kupoteza. Dira ya Dunia kutoka London. Naam, ni wakati wa michezo sasa. Twende kwake Peter Msembi.
Asante sana Dayo. Sijui wewe unamfagilia nani, Messi au Ronaldo? Mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora duniani mwaka huu 2017 atatangazwa usiku huu mjini Paris, na hapana shaka atakuwa mmoja kati ya nyota hawa wawili ambao kwa pamoja wameshinda tuzo hiyo mara 9. Hafla ya kutangaza mshindi inafanyika mjini Paris, huku maoni ya wengi yakiashiria safari hii vigezo vya tuzo vinampendelea zaidi Ronaldo, na ikiwa mshambuliaji huyo wa Real Madrid atatangazwa mshindi, basi atakuwa amemfikia Messi kwa ushindi wa mara 5 wa tuzo hiyo. Messi mara ya mwisho alishinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or mwaka 2015. Ila usisahau yumo pia Neymar, Brazil, mshambuliaji wa PSG kuwania tuzo hiyo.
Sasa tunafahamu timu zote zilizoingia hatua ya 16 bora ligi kuu au ligi ya klabu bingwa Ulaya. Takuonyesha orodha hiyo punde. Liverpool ni mojawapo ya timu hizo zilizofuzu kwa ushindi mkubwa wa goli 7-0 dhidi ya Spartak Moscow. Na licha ya ushindi huo mkubwa, meneja Jurgen Klopp amewatahadharisha wachezaji wake matokeo hayo yasije yakawapanda kichwani. Liverpool wamefunga mabao 32 katika mechi 9 walizocheza karibuni, na mwishoni mwa wiki hii wanakutana na Everton ligi kuu ya England. Wamefuzu hatua ya mtoano ligi ya klabu bingwa Ulaya kwa kuongoza kundi lao, ila meneja Klopp bado ana wasiwasi kuhusu baadhi ya timu ambazo huenda wakakutana nazo mbele.
Last 16 Champions League, they are only strong sides, but this year it's quite special.
Siku zote timu zote zinazofika hatua ya 16 bora huwa ni timu hodari, lakini safari hii kuna jambo la kutisha.
I don't think that you can face really often Bayern Munich and Real Madrid in the last 16 if you win the group.
Huwezi kutaka kukutana na Bayern Munich au Real Madrid hatua hiyo ikiwa ulimaliza juu katika kundi, na usisahau Juve pia na zinginezo.
So, but and Juve and all the others.
Ni swala la kutafakari.
So that's quite interesting.
Manchester City pia walifuzu hatua hiyo ya 16 bora ubingwa wa Ulaya, lakini walishindwa kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya mfululizo wa mechi 28 bila kupoteza. Walifungwa bao 2-1 na Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Mtazame meneja wa Shakhtar hapa, Paulo Fonseca, alikuwa amewaahidi wachezaji wake kama wakishinda atavalia barakoa inayovaliwa na msanii wa filamu Zorro baada ya mechi kuzungumza na waandishi. Na kwa sababu waliishinda Manchester City, Fonseca alitimiza ahadi yake. Labda mbinu hiyo ndiyo itakayotumika kuwasaidia kutoa taji hilo. Kwa hivyo na mimi natimiza ahadi yangu niliyokupa ya kukuletea orodha nzima ya timu zote zilizoingia hatua ya 16 bora ligi ya klabu bingwa Ulaya. Ukipenda piga picha, kuna timu 5 kutoka England, 3 kutoka Hispania, 2 za Italia na moja moja kutoka mataifa ya Ujerumani, Faransa, Uswizi, Ukraine, Uturuki na Ureno. 8 kati ya timu hizi zimewahi kushinda ubingwa wa Ulaya. Naam, leo zimechezwa mechi tatu kwenye mashindano ya kombe la CECAFA baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati yanayoendelea nchini Kenya. Zanzibar imejiweka katika nafasi nzuri ya kuingia nusu fainali baada ya kuifunga Tanzania Bara bao 2-1 mjini Machakos. Mechi nyingine ya kundi hilo la A, Rwanda imetoka sare bila kufungana na Libya. Zanzibar wanaongoza kundi hilo wakiwa na alama 6. Kenya ina alama 4, Libya alama 3 na Tanzania Bara na Rwanda zina alama 1 kila mmoja. Katika kundi B, Burundi imechukua uongozi kwa kuifunga Ethiopia bao 4-1 mjini Kakamega. Burundi mechi ya kwanza waliwabana mabingwa watetezi Uganda sare ya kutofungana. Kesho Ijumaa Uganda itachuana na Sudan Kusini mjini Kakamega. Jumamosi itafanyika raundi ya tatu ya mechi za kundi A kuamua nani watafuzu nusu fainali. Rwanda itakutana na Tanzania Bara na wenyeji Kenya wachuane na Zanzibar. Mechi zote mjini Machakos. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo, kwako.
Asante sana Peter. Na sasa hebu tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu hapa. Yasinta Sisi anasema hicho ndicho kipimo cha haki. Je, wanafunzi wangeweza kufaulu kweli kama walimu wamefeli waondolewe tena wote? Anthony Chua anasema hilo ni fundisho kwa walimu wanaofanya wanafunzi wengi kufeli mtihani. Frank Musa anasema kweli hiyo ni kali, mganga kweli hajigangi kama wasemavyo wahenga. Na wewe unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter, tafuta handle yangu hapo @BBCDayusuf. Hatimaye msanii mmoja DRC ameamua kuhamasisha umma juu ya hatari ya HIV kwa kushona nguo hapa. Hebu angalia, Felicit Luwungu ametengeneza nguo kutoka kwa mipira ya kiume condoms, kwa kutumaini kwamba itazua mjadala. Mbunifu huyu anasema kwamba aliwapoteza jamaa wengi wa familia yake kutokana na ukimwi. Sasa ananuia kwamba itaweza kuhamasisha watu kuwa kidogo na uwajibikaji. Mambo ya kiubunifu hayo, lakini tutakomea hapa kwa Dira ya Dunia. Tukutane kesho. Maasalam.